AlBushra TV Burundi, Nuru ya Ummah.
Msikilize Allah anavyosema ndani ya kitabu chetu kitukufu. Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, tukamwoteshea mti wa maajabu, mti ambao sio wa kawaida, mti wa surprise. Ni nani huyu ambaye Allah anayemzungumzia? Nabii wa Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ndani ya tumbo la samaki siku 3. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambiaje? Falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Kama huyo Yunus asingekuwa miongoni mwa wale watu waje wenye kumsabihi Allah, watu wa dhikri, watu wenye kutoa muda wao wanamtaja Allah, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, basi angelibaki ndani ya tumbo la nyangumi, ndani ya tumbo ya balen, samaki kabambe, angebaki humo mpaka siku ya kufufuliwa, yani angefia humo. Lakini fanabathnahu bil ara wa huwa saqim, tukaiamrisha samaki ikenda ikamtapika ufukweni, ikenda ikamtapika mchangani hadi akuwa ni mgonjwa. Hapa unaiona surprise na bushra ya Allah tabaraka wa taala. Ametoka ndani ya tumbo la samaki siku 3 bila kula, bimaana ana njaa, bila kunywa, bimaana ana kiu. Alafu kwa harara kuto ndani ya tumbo la samaki, ngozi yake imekuwa imejaa madonda mwili mzima, ameunguzwa na harara ya tumboni mwa samaki. Halafu kwa njaa alikuwa hana uwezo, amekaa pale amejinamia nabii wa Allah, nzi zinamsumbua, hana namna ya kuzifukuza, hana namna ya kutembea akatafute chakula. Ndiye Allah anasema fa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, tukamwoteshea mti wa maajabu. Yani ni mti unaota, unakuwa, unayashuhudia kwa macho. Allahu akbar. Msogelee Allah ndugu yangu, mtafute Allah. Mti unaota, nabii anauona, pap pap pap, mti umeshakuwa. Halafu Allah akaupa sifa tatu. Sifa ya kwanza, ukawa ni mti wenye majani mapana makubwa ya kumfunika jua. Sifa ya pili, ukawa ni mti wenye harufu kali ya kufukuza zile nzi. Sifa ya tatu, ukawa ni mti ambao unaleta matunda ili apate chakula. Na wewe ndugu yangu Muislamu, na wewe ndugu yangu Muislamu, usikati tamaa. Kama sio leo ni kesho. Allah tabaraka wa taala atakupa bushra, habari njema. Allah tabaraka wa taala atakupa surprise kama alivyompa nabii wake Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu.